Ndugu zangu, leo nataka nizungumze maeneo machache sana, kama maeneo matano tu, lakini nianze kama kawaida yetu na sera yetu kuu, sera mama ya Chama cha Mapinduzi, nayo ni kushajiisha, kuendeleza, kudumisha amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi katika miaka mitano iliyopita tumekwenda vizuri. Nchi yetu ina amani, nchi yetu ina umoja, ina mshikamano na hata tuna maridhiano ya kisiasa. Hii imepelekea mambo mengi ya kimaendeleo kufanyika kwa sababu ya amani hii tuliyokuwa nayo. Ombi langu kwenu ni kwamba sote Wazanzibari wapenda amani tuhakikishe kwamba tunadumisha amani tuliyokuwa nayo. Kwa bahati mbaya sana tunasikiliza hotuba za wenzetu, neno amani hulisikii, na zaidi wanazungumza ubaguzi, zaidi wanazungumza mifarakano. Sisi tunasema kwa wapenda amani wote, hakikisha unachagua Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, eneo la pili ni eneo la miundombinu. Nisingependa nichukue muda mwingi nizungumze yale ambayo tumeshayafanya, nyinyi wote ni mashahidi. Kwa maana ya barabara mnaziona, madaraja mnayaona, bandari mnaziona, viwanja vya ndege mnaviona. Kwa hivyo mimi leo nitazungumza tunayoyatarajia kuyafanya katika awamu inayokuja. La kwanza, kwa mkoa huu wa Kusini Unguja, mradi mkubwa kabisa wa barabara ya njia nne kutoka Tunguu mpaka Makunduchi. Tukishajenga barabara hiyo na hizi nyingine ambazo zinajengwa sasa hivi, mnaona wazi kabisa kwamba mkoa huu wa Kusini utafunguka kabisa kiutalii na mambo mengine yote ya kiuchumi. Lakini tutakuwa na madaraja mawili makubwa katika upande huu. Si aghalabu kuzungumza madaraja hapa Zanzibar, lakini safari hii tunasema tutakuwa na daraja la kutoka pale Chwaka mpaka Charawe. Lengo ni kuunganisha mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja bila kupita mjini. Hii nayo itafungua sana uchumi wa eneo hili. Lakini daraja la pili ambalo tumeshaanza kulijenga ni daraja la kutoka Unguja Ukuu kwenda Uzi. Kuna watu wengi walisema kwamba hatutojenga, tunapiga maneno tu, na wakaribisha waendelee wakitazama pale Uzi mambo yalipo. Wanakaribia kukamilisha daraja lile, na wananchi wa Uzi na ng'ambo kule hawatakuwa na matatizo tena ya kiuchumi. Ndugu zangu, kwa upande wa barabara za ndani, wakati nakuja huku naiona barabara inayojengwa, lakini barabara za ndani zote za Paje, za Makunduchi, za Jambiani, kote tunajenga barabara za ndani ili kusiwe tena na tatizo la ugumu wa mawasiliano ndani ya maeneo yetu, ndani ya majimbo yetu. Kwenye upande wa bandari, ukiacha bandari zetu kubwa za Mangapwani inayojengwa na ile ya Fumba iliyoko pale mjini, huku upande wa kusini tutajenga bandari ya Kizimkazi kwa ajili ya mizigo na abiria. Lakini vile vile tutaziimarisha bandari ndogo za Mtende, Chwaka na Unguja Ukuu. Kwenye viwanja vya ndege, ukiacha kiwanja chetu kikuu cha Abeid Amani Karume ambacho nyinyi wenyewe mnaona sasa hivi kinaendelea kujengwa kila kukicha, tutavijenga viwanja vya Nungwi na kiwanja cha Paje. Ndugu zangu, tukishajenga miundombinu hii, bila ya shaka uchumi wetu utakuwa kwa kiasi kikubwa sana na tutaweza kufanya yote ambayo tunatarajia kuyafanya. Kwenye upande wa huduma za jamii, na katika huduma za jamii ni maeneo matatu: elimu, afya na maji. Kwenye upande wa elimu, nyie ni mashahidi, mkoa huu wa Kusini sasa hivi Tumeshamaliza swala la shifti mbili, ni shifti moja tu. Kwa hivyo tutaendelea kuongeza idadi ya madarasa, na taarifa tulizokuwa nazo hapa, tutajenga madarasa mapya 1000 ya sekondari na 1000 ya shule za msingi katika mkoa wa Kusini. Yale ya sekondari kutakuwa kuna skuli mpya za ghorofa 10 na yale ya msingi kutakuwa na skuli mpya za ghorofa 4 katika mkoa huu. Kwa upande wa afya, hospitali sasa zinazokuja katika mkoa wa Kusini, hizo ndio tunamaliza kabisa mchezo wa tiba katika nchi yetu. Kutakuwa kuna hospitali ya rufaa ya kufundishia Binguni, lakini vile vile tutajenga hospitali ya rufaa ya kansa, saratani huku Kusini vile vile hapo hapo Binguni, lakini tutakamilisha ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Kusini Makunduchi. CCM oye! Kwa upande wa maji, natambua kuna changamoto ya maji katika mkoa wa Kusini, lakini habari njema ni kwamba tayari kuna mradi mkubwa wa dola za Kimarekani milioni 55. Lengo ni kusambaza huduma za maji mkoa mzima wa Kusini, kuanzia kule Ruoa, Marumbi, Pongwe, Jambiani, Paje, Makunduchi, Kizimkazi, Kitogani, alimradi mkoa mzima wa Kusini tatizo la maji tutalimaliza. Jana nilikuwa mkoa wa Mjini Magharibi kule upande wa Dimani, wakaniambia sasa hivi Dimani, Boleo, Befumo, Fumba hakuna tena tatizo la maji, maji yamejaa kule. Sasa awamu inayokuja ni awamu ya mkoa wa Kusini baada ya kukamilisha mkoa wa Mjini Magharibi. Kwenye eneo lingine ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tutaendelea kufanya mambo manne yafuatayo: kutoa mafunzo kwa wajasiriamali mbalimbali, kuweka mazingira bora ya kufanyia shughuli za ujasiriamali ikiwemo masoko ya kisasa, kutoa zana kwa wakulima wa mwani, kwa wavuvi na kwa wengine wanaofanya biashara mbalimbali. Tutatoa mbegu bora na mbolea kwa wakulima wa mpunga na kadhalika, lakini vile vile tutaendelea kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali ili wajikwamue kimaisha. Hayo yote tumeyafanya, awamu ijayo tutayafanya kwa nguvu zaidi. Kwenye upande wa ajira, hususan kwa vijana, ilani yetu ya mwaka huu inasema tutaajiri au tutatengeneza ajira 350,000 kwa vijana wetu katika maeneo matatu makubwa. La kwanza ni ajira serikalini na hususan sekta za afya na elimu tutaajiri sana, pamoja na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile tutashajiisha sekta binafsi kufungua viwanda katika maeneo ya viwanda yaliyoko Dunga pamoja na Pangatupu, ili viwanda vingi vijengwe, tuwapatie vijana wetu ajira. Lakini kipekee tutaweka miradi maalumu ya kilimo, ya ufugaji, ya uvuvi kwa ajili ya vijana ili wapate ajira zinazostahili, bila kusahau kuwawezesha vijana wajiajiri wao wenyewe kwa mikopo isiyokuwa na riba. Eneo la mwisho ambalo ningependa nilizungumza leo ni utalii. Natambua kwamba Paje ni eneo la utalii, na kwa maana hiyo tunapozungumza sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba utalii kwa wote, tunakusudia nini? Tunakusudia kwamba utalii huu usiwanufaishe wenye hoteli peke yao. Tupate vijana wetu wapate ajira katika mahoteli hayo, wakulima wetu na wavuvi wetu wapate soko la uhakika katika mahoteli hayo, lakini vile vile shughuli za tours zifanywe na watu wa ndani, wazawa, sio watu wa nje. Ndugu zangu, wako mengi sana ya kuzungumza, Kwa sababu CCM haijaacha hata sekta moja. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa 2020 hadi 25, sekta zote tumezigusa. Kwa hivyo nikiyasema hapa tutachukua muda mwingi. Naomba itoshe kwa haya machache niliyosema kuhusu awamu inayokuja. Sasa kilichobakia ni kuomba kura.